Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Allahi wa barakatuh.
Ndugu zangu Waislamu, mimi nimesikia muda mrefu kwamba hapa kuna maulidi, na ndugu yangu Ustazi Musa yeye atakuwa shahidi. Niliwahi kusema siku moja kwamba na hamu Mwenyezi Mungu anijalie na mimi niwahi kuhudhuria kwenye maulidi hii. Inshallah Mwenyezi Mungu ameniruzuku mwaka huu nami kufika kwenye maulidi. Hili jambo la kushukuru sana. Lakini Waislamu, mimi nataka niseme kidogo tu kwamba Waislamu sasa hivi sisi imani zetu zimekuwa haba sana, na uhaba wa imani ni kutokana na kutoshika mafunzo ya Qur'ani na kuziacha hadithi za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huo ndio ukweli. Nimemsikia shekhe mmoja akihadithia, maana mimi sijasoma. Yule shekhe katika kuhadithia kwake asema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikorofishwa na wake zake Bi Aisha pamoja na mtoto wa Umar. Sasa Sayyidina Muhammad akaenda akashtaki. Alipokuja Umar na Abubakari walipotinga pale, wao wakaanza kuwapiga watoto wao. Wale wake zake wakakimbilia kwa Mtume. Tazama, yani mtu aliofanyiwa kosa ndio anaikimbia kwenda kukulinda. Lakini sisi leo ukikosewa hapa hatari. Pana bwana mmoja alikosewa na ndugu yake. Baada ya kukosewa na ndugu yake akaambiwa, bwana, hebu msamee ndugu yako, anataka kwenda hija. Akasema basi nitamsamehe, lakini akirudi hija ugomvi wetu unarudi uko pale pale. Tukitaka kujua kwamba sisi ndugu kwa ndugu ndio wabaya, hebu chukua chakula peleka polisi au jela. Wewe ukipeleka chakula unaambiwa uonje. Kwa ajili gani? Sisi ndugu tuna roho mbaya, tunaweza tukauana sisi kwa sisi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.